E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady wameweza bwana hapa kuposti hizi ni picha mbili, wameunganisha picha ya Nillan wakaunganisha na picha ya NJ, alafu wakasema jamani, hawa ni ndugu, hawa ni ndugu. Sasa katika hii page by the way, inaitwa ni Icon the World Boss. Hapa naona hii ni page ya Kiganda. Anayeiendesha hii page ni Mganda. So Zari hii page bwana akaweza kuifollow. Na hapa bwana, baada ya kuwa ameposti hii picha hizi picha ya Nillan pamoja na NJ, alafu akuunganisha, alafu nakuja na kusema hawa ni damu moja. Unaona bwana. Sasa Zari Boss Lady bwana amekuja hapa na kucomment kwenye hii page baada ya kuona picha ya NJ imeunganishwa na picha ya Nillan. Zari pia anajuaga kwamba bwana kuna timu za watu fulani wanaamini kuwa Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Zari hilo nimeweza kuona kumbe analijuaga hilo kwamba kuna watu ambao wanasemaga hivyo kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan, Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Mara Zari alimpiga Diamond Platnumz, yani kwamba alimpakazia mtoto, ni kama ambavyo ilivyo tu kwa Hamisa Mobetto pamoja na yule Dylan. Kwa hiyo wanasema Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz bali ni mtoto wa Ivan. Zari Boss Lady anazipataga hizo mishe. Na hapa bwana, baada ya kuwa sasa picha ya NJ imeunganishwa na picha ya Nillan, alafu nakuja huyo na kusema kwamba hawa ni damu moja. Zari Boss Lady amekuja hapa na ku comment kwa kusema kwamba eti una force, eti una force, akaweka emoji ya kukimbia. So hii eti una force manake Zari Boss Lady ni kama anawaambia wale watu ambao wanaaminigi kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ni anafosiwa tu na Zari Boss Lady. So huyu hapa pia amekuja Zari Boss Lady anamwambia huyu mwenye page kuwa hapo ni kama ndugu yangu una force, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba pacha la mapacha Dangote. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady achana nao hao, achana nao hao. Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba utarogwa. Unaona bwana. Kwa hiyo Zari hapa anaye kwa kusema hivi kwamba utarogwa, manake hapa anamlenga Hamisa pamoja na watu wake, kwa sababu yale maskendo ya uchawi chawi si nini, si unajua yapo kwa Hamisa. Kwa hiyo manake hapa anaposema utarogwa, manake anarejelea kwamba bwana kuna voice ambazo zishagawahi kukamatwa na nini za kwa mganga na nini za Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Zari Boss Lady anasema we usiendelee bwana kusema kuwa huyo mtoto ni wanafanana na NJ, kwa sababu kuna watu wanasema watasema una force wafanane, lakini pia kuna wengine wakiona hivi wanaweza wakaendea kwa mganga ukarogwa. So Zari ni kama anawachana hapa wale mwa timu Hamisa Mobetto kuwa bwana waachage vitu vyao, waachage mambo yao. Yakaja akasema pia kwamba waniache sina makosa mie. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba jamani wanafanana pua na macho balaa. Yakaja akasema pia kwamba they are coming for you. Anasema kwamba so amka ukae usubirie vichambo. Yakaja akasema kwamba so wait uweze kuona wakiriposti especially kuna page moja hapa akaitagi inaitwa Collector. Yakaja akasema pia kwamba wewe waje tu. Anasema kwamba mimi niko hapa kabla yao. Anasema kwamba na sitoweza kubadili chochote. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba NJ ana jua ameandika nini huyo. Yakaja akasema kwamba Nillan anafanana sana na Mama Dangote. Nillan anafanana sana na Mama Dangote. Hilo ndo jicho langu. Anasema kwamba akaandika hapa naona Kifaransa. Yakaja akasema pia kwamba now I see hawa watoto bwana wamefanana kweli bwana. Hawa watoto bwana wamefanana kweli bwana. Yakaja akasema pia kwamba ni na mwanya wa mkewe Mama Dangote.
Haki damu ni moja. So hapo wanasema kwamba Nillan na mwanya huo ambao wako nao kama wa Mama Dangote. Anasema hii inadhihirisha kuwa hawa jamani ni damu moja. Unaona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba you cannot be Diamond's child. Anasema kwamba kama huna hizo lips kubwa. Sasa kwamba I don't care who your mother is. Sasa kwamba lakini lips lazima ziwepo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba huwezi ukawa mtoto wa Diamond Platnumz kama huna lips hizo kubwa. Haijalishi mamako ni nani, lakini kama huna lips basi wewe sio mtoto wa Mondi. Unaona bwana, haijalishi mamako ni nani, lakini kama huna lips wewe sio mtoto wa Mondi. Kwa hiyo hapa hivi anadhani anamchana Nillan kwamba Nillan bwana yes hana hizo lips kubwa. Kwa hiyo wanaweza wakasema kwamba amerithi kwa mamake mdomo. Lakini huyu hapa anasema kwamba haijalishi mamako ni nani, haijalishi mamako yuko vipi, lakini kama huna lips kubwa basi wewe sio mtoto wa Diamond Platnumz. Do. Yeye akaja akasema kwamba warithi wa Diamond Platnumz ndo hawa. Kwa sababu kwamba mashallah watoto wa Diamond Platnumz simba la masimba. Yakaja akasema bloodline speaks loudly. Anasema no need to force anything. Yakaja akasema wamefanana sana hawa watoto. Kwa sababu kwamba eti tuna force mfanano. Do, yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema hawa watoto wanafanana ise, sio hata tuna force. Yakaja akasema kwamba haters will say timu Zari's Boss Lady wana force vitu wakati lips zinajionesha zenyewe. Yakaja akasema pia kwamba ha midomo sasa jamani, kwa sababu kwamba kiukweli NILLAN ni mama Dangote mtupu. Yakaja akasema NILLAN anafanana sana na Bi Sandra. Anafanana sana na Bi Sandra. Baba NJ anafanana sana na babake, hasa midomo zao ndo kopi kabisa ya Diamond Platnumz. Okay,